Jaji mmoja wa serikali ya Marekani Jumanne amekataa kusitisha mara moja idara ya ufanisi wa serikali, yaani DOGE, inaongozwa na bilionea Elon Musk kuingilia mifumo ya serikali au kuhusika kwenye kuachishwa kazi kwa wafanyakazi wa serikali. Jaji Tanya Chutkan alisema kuwa kuna maswali kadhaa kuhusu mamlaka ya Musk, lakini akasema kuwa hakuna ushahidi wa kutosha kwamba kuna dosari za kisheria zinazoweza kupelekea kuzuiliwa kwa Trump. Uamuzi huo ni kufuatia kesi iliyowasilishwa na majimbo 14 ya Democrat yakihoji mamlaka ya DOGE ya kuingilia mifumo nyeti ya serikali. Mawakili wa majimbo hayo wanadai kuwa Musk ana mamlaka ambayo katiba ya Marekani inasema yanaweza tu kuwa kwa viongozi waliochaguliwa au kuidhinishwa na Senate. Utawala wa Trump wa upande wake umesema kuwa kuachishwa kazi kwa wafanyakazi wa serikali kunatokana na viongozi wa idara na kwamba licha ya kushangiliwa na umma, Musk haendeshi operesheni za kila siku za idara yake moja kwa moja. Mwanamke wa Kiazidi aliyenusurika ubakaji na kuzuiliwa na kundi la Islamic State huku akiokolewa kutoka Gaza Oktoba mwaka jana kupitia operesheni iliyoongozwa na Marekani hatimaye amewasili Ujerumani. Fauzia Amin Saido mwenye umri wa miaka 21 alitekwa nyara na wanamgambo wa Islamic State kutoka kwenye mji wake wa nyumbani wa Sinjar kaskazini mwa Iraq Agosti 2014, mwezi mmoja kabla kusherehekea sikukuu ya kuzaliwa ya miaka 11. Baada ya hapo alipitia maisha ya mateso kwa muongo mmoja huku akibakwa, kuzuiliwa na kulazimishwa ndoa kwa mpiganaji wa ISIS nchini Syria kabla kupelekwa Gaza ili kuishi na mama wa mtekaji wake. Hatimaye aliokolewa Gaza hapo Oktoba mosi mwaka uliopita kwenye operesheni ya Marekani iliyojumuisha wanaharakati wa haki za binadamu pamoja na maafisa wa Israel, Jordan, Iraq na Umoja wa Mataifa. Saido aliwasili kwenye uwanja wa ndege wa Hanover wa Ujerumani Jumanne saa 11 jioni ambapo alipokelewa na wakili wake Kareba Hangman na wanafamilia kadhaa pamoja na wanaharakati wa haki za binadamu. Amewasili Ujerumani salama na amefurahi sana, Hagman aliambia VOA. Ubalozi wa Ujerumani mjini Baghdad Februari 10 ulipatia Saido visa ya kusafiria kwa misingi ya kibinadamu. Mashambulizi kutoka kwa kundi la kijeshi la Rapid Support Forces la Sudan yameua mamia ya raia wakiwemo watoto kwenye jimbo la White Nile, maafisa wa serikali na makundi ya haki za binadamu wamesema Jumanne. Wizara ya mambo ya kigeni ya Sudan kupitia taarifa imesema kwamba RSF ililenga raia ndani ya siku kadhaa zilizopita kwenye vijiji vilivyopo eneo la Al-Gataina baada ya kushindwa vikali na jeshi la serikali. Taarifa hiyo imeweka idadi ya vifo kuwa 433 wakati kamati ya madaktari wa Sudan ikiorodhesha idadi hiyo kuwa 300. Mawakili wa dharura ambao wameunda kundi la haki za binadamu linalofuatilia ghasia dhidi ya raia kupitia taarifa ya Jumanne wamesema kuwa zaidi ya watu 200 wakiwemo wanawake na watoto waliuawa kwenye mashambulizi ya RSF huku mamia wengine wakijeruhiwa ndani ya siku tatu zilizopita. Mashambulizi hayo yanajumuisha mauaji, utekaji nyara, kupotezwa kwa nguvu, wizi na kupigwa risasi kwa wale waliokuwa wakijaribu kutoroka, taarifa zimeongeza. Waziri wa utamaduni na taarifa Khalid Ali Alaisa kupitia Facebook alisema kuwa mashambulizi ya RSF kwenye vijiji vya Al-Kadaris na Al-Kalwat katika jimbo la White Nile yamekuwa ni mashambulizi ya karibuni zaidi dhidi ya raia wasio na ulinzi. Na jeshi la Chad limesema kwamba limeua karibu wanamgambo 300 wa Boko Haram na kupoteza wanajeshi wake 27 katika operesheni za miezi minne dhidi ya kundi hilo la wanajihadi ambayo inamalizika Jumanne. Patrick Nduwimana anatuarifu zaidi.
Rais Mahamat Idriss Déby Itno aliamuru operesheni hiyo ifanyike mwezi Oktoba baada ya mashambulizi ya Boko Haram kwenye kambi moja katika jimbo la Ziwa Chad kuwaua wanajeshi 40 kulingana na idadi rasmi iliyotolewa wakati huo. Chad ni moja ya nchi nne karibu na Ziwa Chad inayopambana na Boko Haram na washirika wake katika muongo mmoja uliopita baada ya uasi wa kundi hilo nchini Nigeria kusambaa. Mzozo huo uliua watu 40 katika mataifa hayo manne na kusababisha watu milioni 2 kutoroka makazi yao. Msemaji wa jeshi Jenerali Shanan Ashek aliuambia mkutano wa waandishi wa habari kwamba magaidi 297 waliuawa katika operesheni itwayo Haskanite na jeshi lilipoteza wanajeshi 24 na raia watatu. Amesema operesheni hiyo sasa imekamilika. Wanajeshi 40 waliuawa tarehe 27 Oktoba kwenye kambi ya Ngombua karibu na mpaka wa Nigeria hawakujumuishwa katika idadi hiyo ya mwisho. Kiongozi wa kijeshi wa Chad Aliongoza operesheni dhidi ya Boko Haram kwa wiki 2 na kutishia kujiondoa kwenye kikosi cha pamoja na Cameroon, Niger na Nigeria kupambana na wanajihadi hao, akidai kuwa kikosi hicho hakikuwa na ufanisi.
Unaendelea kusikiliza Kumekucha Afrika, idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC, tunapoendelea nazo habari muhimu za dunia. Marekani imeongeza maradufu idadi ya wafungwa wanaodhaniwa kuwa tishio kubwa pamoja na wale wanaosubiri kurejeshwa makwao kwenye kituo cha jeshi la wanamaji la Marekani cha Guantanamo Bay nchini Cuba. Kufikia Jumanne, kulikuwa na zaidi ya watu 120 ambao serikali imetaja kuwa wahalifu wakiwa chini ya uangalizi wa maafisa wa ulinzi wa Marekani. Takriban watu wengine 50 wanashikiliwa kwenye sehemu maalum ya wahamiaji ambayo inaandaliwa kwa ajili ya kushikilia watu wasio na fujo. Kwenye taarifa nyingine, afisa wa ulinzi wa Marekani ameambia VOA kwamba kufikia Jumatatu jeshi la Marekani lilikuwa limepeleka ndege 13 za wahamiaji wasio na stakabadhi huko Guantanamo Bay. Maafisa waliozungumza na VOA hawakutaka kujitambulisha kwa kuwa operesheni za kijeshi ni nyeti. VOA pia imejaribu kufikia wizara ya usalama wa ndani inayoongoza operesheni ya kuondoa wahamiaji nchini pamoja na idara ya uhamiaji kuhusu ongezeko kubwa la watu walioshikiliwa. Afisa mmoja akizungumza na VOA bila kutaka kutajwa amesema kuwa watu wote wanaoshikiliwa Guantanamo tayari wamepewa stakabadhi za mwisho za kurejeshwa makwao. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio Jumanne amesema kwamba Marekani inajitahidi kupata suluhisho la haki na endelevu ili kumaliza vita vya miaka 3 vya Russia na Ukraine, lakini kwamba Moscow na Kiev zitalazimika kufanya makubaliano ili kufikia amani. Rubio aliyasema hayo baada yake na maafisa wengine wakuu wa Marekani kukutana kwa zaidi ya saa 4 huko Saudi Arabia na waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov pamoja na wasaidizi wake katika juhudi za kwanza za kumaliza vita na kuboresha uhusiano wenye utata kati ya Washington na Moscow. Lengo ni kumaliza mzozo huu kwa njia ambayo ni ya haki na ya kudumu, endelevu na inayokubalika kwa pande zote husika, Rubio alisema. Maelfu ya wanajeshi wa Russia na Ukraine pamoja na raia wa Ukraine wameuawa katika mapigano hayo yanayotajwa kuwa mzozo mbaya zaidi Ulaya tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Na mamlaka za Pakistan Jumanne jioni zimesema kuwa magaidi waliteka basi moja kwenye barabara kuu kwenye jimbo la kusini magharibi la Balochistan na kuua takriban watu 7. Waathirika walikuwa wakitokea kwenye mji mkuu wa jimbo hilo wa Quetta wakielekea kwenye jimbo la katikati la Punjab ambapo basi lao lilitekwa kwenye wilaya ya Barkhan. Kufikia sasa hakuna kundi lolote lililodai kuhusika kwenye mauaji hayo, lakini kidole cha lawama kinanyoshewa kundi lililopigwa marufuku la Baloch Liberation Army ama BLA. Kundi hilo huwa linafanya mashambulizi mabaya dhidi ya maafisa wa usalama na raia kutoka sehemu nyingine za Pakistan. Shambulizi hilo limepelekea mamlaka za jimbo la Balochistan kuamuru kusitishwa kwa muda safari za magari ya umma. Shambulizi la Jumanne limekuwa saa kadhaa baada ya jeshi la Pakistan kuripoti kwamba lilikuwa au liliua wanamgambo 30 wa Kiislamu kwenye makabiliano katika jimbo lenye ghasia la kaskazini magharibi karibu na mpaka wa Afghanistan. Eneo la Waziristan pamoja na wilaya nyingine karibu na mpaka wa Afghanistan zimekuwa zikishuhudia mashambulizi ya wanamgambo ya kila siku yakilenga vikosi vya Pakistan, maafisa wa polisi pamoja na majengo ya serikali, wakati kundi la TTP likidai kuhusika.